Iko.
Kwa sababu ya muda nikubali nikuletee tu ujumbe.
Nontu bwaita mbitikiri tukuretere ujumbe.
Tusome chapter 20 verse number 3.
Tuthome 20 mstari wa 3.
Alafu nitakwambia ni wapi kwingine tutaelekea na nitapita pita kwa sababu ya muda.
Ngakwira ni ariko gwange twete na tweteta no
Lakini utabarikiwa pia, rafiki yangu utabarikiwa.
lakini ukatharimwa.
Naye Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Mungu Bwana. Akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Juda yote. Bwana asifiwe.
Amen.
Adui wakamwinukia mtumishi wa Mungu.
Andu barokirire nthumbe Mungu
Kama vile mnajua kuna vita katika vijiji vyetu ama katika taifa letu kuna vita, na lile kabila ambalo limepanga vita wanajipanga wenyewe wasipokuwa wanajua.
yora buishi kwena ndwa na maturene kana kende gurwetu kwina ndwa na kabila ĩrĩa ĩbangĩte ndwa baibangĩte bongo babange batikumenya
Kwa hivyo kama kuna kabila imejipanga ili waangamize ile ingine,
gukethira kwi kabila ĩbangĩte gũthangĩkia wengĩ baituranĩra ndwene,
wanajiandaa kwa vita, lakini kabila ile ingine haijui.
lakini kabila uma korwo nĩetithĩra kimenya
Lakini katika ile hali ya kupanga vita vyao,
indi kĩaliere kũbanga ndwa cio me
Bwana asifiwe, wanavichukia wale watu.
bakaithũkĩra ntũbara
Kwa hivyo Yehoshafati naye alikuwa kama hali hiyo.
kũu Joshafati arĩa nineu me
Bwana asifiwe. Yehoshafati adui wakamkujia kwa ghafla,
Joshafati andu baramwindũkĩra o rĩmwe na maikweya o rĩmwe.
na walipokuja kwa ghafla, ambia rafiki yako Yehoshafati akaogopa
Era mũcoroku Yoshafati akĩra kana iguo bua
ama akashuka. Kama vile wewe adui akikukujia unastuka sana,
oyorĩria wa mũndũ akakwĩya ũkastoka mũno,
lakini swali ni je,
lakini kĩũri nĩkĩ
unapostuka
rĩrĩa ũcokare imbibi biatĩra
nini inafuatia? Uliza rafiki yako nini inafuatia.
ũrĩa mũcoro imbibi biatĩra
Wakati adui amekuinukia,
rĩrĩa mũndũ okĩrĩra
unachukua hatua gani ya kwanza
ũyũ kaciatu ĩrĩ kwe mbere kenda ũkabiliana noe
ili kukabiliana naye? Hapa tumesoma neno la Mungu.
au twathoma rũteto rwa Mũrungu
Adui walipokuja kwa Yehoshafati, Yehoshafati akasuka sana, akahisi uoga ndani yake, lakini amshukuru Mungu kwa sababu Mungu ni Mungu na Mungu anakaa na wote ambao wanakaa pamoja naye.
andu mekũya kĩ Yoshafati. Yoshafati aiberwo bua aigua bua ndeneke, lakini gucokera Mũrungu nkatho onto Mũrungu Mũrungu aria akora bonthe bari anoe
Na usipokuwa na Mungu ndani yako, wakati adui atakuinukia hautapata jibu.
kethira tena Mũrungu ndeneku atarĩra mũndũ aũkĩrĩra ũtiona biocokia
Tunasikizana?
tukwibanua
Kwa hivyo kuwa na Mungu ndani yako ni kitu cha maana sana, maana adui anapoinuka utapata jibu lake.
kukwithira wina Mũrungu ndeneku kintu kia bata muno ontoria mundu okira ukethira wina icokio riawe
Licha ya Yehoshafati kustuka
gutikumbakanĩra Yoshafati acokire na kubabaika
na kubabaika, Mungu alimpa uamuzi
Mũrungu nĩamwere uamuzi
ya kwamba mniombe.
ate bondombe
Yuda yote wakakusanyika,
Yuda yothe rathiũrĩre antu amwe bareta mbere Mũrungu.
wakaenda mbele zake Mungu. Yehoshafati akainamisha kichwa chake ili amtafute Bwana, kwa maana adui wamekuja kwa ghafla na hana lingine la kufanya.
Yoshafati arena mĩkĩongo kĩawe kenda uge Mũrungu andu ibeyire o rĩmwe atena ũndũ bũngĩ bwa kũthithia alikana Mũrungu
Akamkumbuka Mungu. Nakwambia katika hatari yako, kumbuka kuna Mungu mbinguni atakaye kutetea.
ndikwĩra kĩatarĩreku ririkana kwĩna Mũrungu igũrũ ũrĩa wakũthetera ũkababaĩka ũkanunĩka ethira na Mũrungu ndeneku
Usibabaike na usinung'unike. Kama uko na Mungu ndani yako, inulia Bwana dua yako.
kere Mũrungu maromba yaku.
Bwana asifiwe. Na Mungu naye atakuja.
Amen. Na Mũrungu nĩwe akeya.
Haleluya.
Amen.
Tuko katika vita,
Twendwene
na kama haujui ujue leo
no kethira utikumenya umenye thai ate kanisa ya Mũrungu endwene na kanisa ya Mũrungu te nyumba yokuona kanisa ya Mũrungu iwe
ya kwamba kanisa la Mungu liko katika vita, na kanisa la Mungu sio nyumba hii. Kanisa la Mungu ni wewe na mimi.
Haleluya.
Me.
Yosafati mtumishi wa Mungu
Yoshafati ndombe Murungu
akainamisha uso wake,
arenamia kiongo kiawe arita watho ke Juda yonthe na Yerusalemu antu barombe Murungu.
akatoa amri ya Yuda wote na Yerusalemu watu waombe Mungu. Biblia inasema ya kwamba mzee na mke wake na watoto wake hata wanyama
Iye kauga ati mukuru na bakuru na ana bawe na kinya nyumo ibaingire bafungire ontori rwatho rwa munene
walifunga, maana ni amri ya mkubwa. Na kwa maana huyu mkubwa alikuwa na Mungu,
na untu munene urarĩ na Murungu bonthe barandĩka
wote wakatii. Mchungaji wako akiamrisha jambo,
ũthĩnjĩri ũku akakurita rwatho
uko na hiyo roho ya kutii ama ni ya kuuliza maswali?
wĩna nkoro we gwathĩka kana nĩ ekũũria ciũria
Kwa maana hakuna wakati Mungu ataingia kwako direct.
teini ta Mũrungu akaume ũrwo yeke ũguo ĩmwe
Wakati kuhani ako kwa madhabahu,
rĩrĩa kuania mathabaũne
Mungu atakuja kupitia kuhani, alafu ataingia anene kwako kupitia kinywa cha kuhani.
Mũrungu arĩyĩra mũthĩnjĩri oke alafu rĩu mũthĩnjĩri akwarĩrie gũkĩlũkĩra kanyũka kuani
Kwa hivyo anapokuambia fanya jambo, ni vizuri sana kutii lile jambo, kwa maana katika kutii kuna kushinda vita.
rĩrĩa ndakwĩra mwĩthie ũntũ iboya mnoko mwĩthie ũntũ bũra ũntũ kĩkwathĩka kwenda ũcinda ndwa.
Bwana asifiwe.
Me.
Biblia inasema ya kwamba walipomaliza maombi, Yosafati, kuna mtumishi wa Mungu aliyekuwa kati yao.
Liekauga atĩ bekũthiria maromba kwena ndombe ya Mũrungu ũrĩa ũrĩ atĩ ko.
Bwana asifiwe.
Me.
Na sauti ya Roho Mtakatifu ikashuka ndani yake.
Sauti ya kirundu mutheru Mũrungu ĩratinoka kiwe
Sikia vile sauti ya Mungu ilisema.
igoro sauti ya Mũrungu yawire
Hebu tusomee kwa Kimeru, Mr. Msomaji. The same book tulikuwa tunasoma verse number, acha nikwambie mstari gani? Yes, mstari wa 14. Kwa Kimeru.
Igiita rĩu kĩrundua Mwathani arejera Jahazieli wa Zekaria mutana wa Benaya mutana wa Jeieli wa Matania Mlawi wa ana ba Asafu ari tundune iu. Nawe Jahazieli ũũ arauga atĩrĩ, bwe antũ bothe ba Juda kinya bwe bũtũũraga Jerusalemu nagwe mwene Jehoshafatu thikĩreni.
Sikiza kidogo. Huyo sasa ni Yeseni aliyeshukiwa na Roho wa Bwana
Ujeze ũrĩa kĩrundu Mũrungu atinokere baikuthiria kũromba
baada ya maombi, baada ya kutafuta uso wa Mungu.
bekuthiria kũcothi bwa Mũrungu
Wakati wa kutafuta uso wa Mungu, unapofanya zile shughuli zote ili utafute uso wa Mungu, kuna jibu litatokea.
eitara ũcothi bwa Mũrungu ĩrogwetha ci shughuli ciothe ũriothi bwa Mũrungu kwĩna answer ĩyĩra.
Bwana asifiwe. Na lile jibu linakuwa la yale maombi ambayo ulikuwa umeyaomba.
Amen. Na ĩcokerera rĩthera rĩrĩa maromba yara wethĩrĩte ũrombete
Kwa hivyo huyu mtu akajiwa na Roho Mtakatifu wa Mungu,
kwoguo muntu ũyũ aratinokerwo kĩrundu wa Mũrungu
akaambia Juda wote na Yerusalemu,
arera Juda yothe na Yerusalemu
enyi watu wa Juda na Yerusalemu
babwantu ba Juda na Yerusalemu
na mtumishi wa Mungu Jehoshafati, sikiza vile Mungu anasema.
na ndombe ya Mũrungu Yoshafatu kerie bora Mũrungu akua.
Endelea.
Mwathani arĩmwĩra ũũ,
Mungu anakuambia hivi.
tigeni gũkira kana bũmaka nĩ ũntũ bwa kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩkĩingĩ ũũ.
Bwana asifiwe. Hao ni adui wa Jehoshafati wamekuja.
Bau nĩ andũ ba Yoshafati beya
Jehoshafati ameamrisha watu waombe, naye Mungu ndiye huyu anakuja na jibu,
Yoshafati akũrita rwatho andũ barombe no to Mũrungu akwĩa na icokio aimera atĩ wakĩreni gĩkundi gĩkĩ antu nĩ antu babaingĩ mũno
anawaambia ya kwamba usiogope, hii kundi la watu ni watu wengi sana, msiwaogope wala kubabaika.
wakĩra kana bwibwo bua
Don't forget, tunaongea kuhusu kutonung'unika
ũkaũlwa tũrĩarĩria kuhusu kũrĩa kũnunĩka kana kũbabaĩka
ama kubabaika. Sa Mungu anawaambia msibabaike
ũkababaĩka
na msinung'unike.
na mũkanunĩka.
Endelea msomaji.
Nĩkwĩthĩrwo andũ aingĩ Ti guthukurwa, indi ni Murungu.
Mstari wa 15 Biblia inasema hii vita si yenu.
Mstari wa 15 Biblia iriuga, ndua ii ti yenu.
Hata kama adui wamekuja na hamkuwa mmejipanga.
Nyokethira nthu ibeyire na guti kwibangite me.
Bwana asifiwe. Hata kama wamekuinukia na huko umejipanga, maana wakati adui anakuja hakuna mtu anakuanga tayari, wanakuja tu kwa ghafla.
Nyokethira baukirira guti kwibanganite untwara muntu aya te muntu withara itongerete eyore mwe.
Lakini Mungu ndiye huyu anaongea hapa, anasema hata kama wamekuja, ambia rafiki yako, hata kama watakuja, hata kama watakuinukia, hata kama watakupangia, usibabaike, kwa maana sio wewe utapigana vita, sio wewe utajipigania.
Mungu tuye kwaria ariu nyokethira bakwiya ira mucoro ku nyokethira bakeya nyokethira baukirira nyokethira bakubangira ukababaika tiwe ukarondwa tiwe ukairwira ukababaika ekakururika ukethira na wasiwasi wendo uria utumigira ukarũgama ke mwanya.
Usibabaike, wacha kunung'unika na usiwe na wasiwasi. Kuna mmoja ambao unatumikia atakayesimama katika mwanya. Bwana asifiwe. Na atakaposimama kwa mwanya, wale adui ambao walikuwa wamesimama kinyume na wewe, ile mishale shetani alikuwa ametuma, ile mikuki shetani alikuwa amekutuma,
Me. Na rĩrĩa akarũgama mwanyene andũ baria barũgami na ũwe mĩbuĩra koma atũmĩte mĩbuĩra koma atũmĩte
itateketea, itateketea.
ĩkathangalana ĩkathangalana.
Mungu ni mwaminifu.
Mũrungu imwĩtĩkĩria kwenda maruru ya kũthangalana na yakathangalana gote bahati.
Kuna maroho yanateketea na yatateketea, na hakuna bahati. Malizia, endelea na huo mstari mwingine.
Rũnjũ rũkeni kwinama bũkarwe nabo, na atĩrĩ, bageja baitĩrĩtie rũrigĩrĩ rwa Zizu, nabwe bũkabethĩra mũthiene jwa kĩguru kĩrĩa kĩerekerete mbũri ya Jerueli.
Amen. Achia hapo kidogo, unaweza keti kwa dakika. Bwana asifiwe. Mungu ndio huyu sasa anajibu.
Mũrungu twĩrĩ wĩna macokio.
Unajua Biblia.